Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Ya kwanza, adhuhuru ni sala ya dhuhuri. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni kutenguka kwa jua. Mwanzo wa dhuhuri ni pale mchana jua linapokuwa sawa sawa na utosi, litenguke kidogo, likishatenguka dhuhuri tayari imeingia. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa dhuhuri, idha sara dhillu, ni pale kitakapokuwa kivuli, kulli shay'in, cha kila kitu, mithlahu, ni mfano wa kitu chenyewe, baada zawali, kivuli kile cha baada ya kutenguka kwa jua, sio kivuli cha asubuhi. Adhuhuru, sala ya dhuhuri, awwalu waqtiha, wakati wake wa mwanzo, mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni mchana pale jua linapotenguka kidogo, linatoka mashariki jua linaenda magharibi, linapofika katikati baina ya mashariki na magharibi, kivuli kinachomurikwa na hilo jua kinakuwa hakionekani, kimefichwa na hicho kinachomurikwa na jua. Basi litenguke kidogo, kivuli kianze kupindukia upande wa pili. Jua linatoka mashariki, kwa hiyo vitu vyote vinavyomulikwa na jua vivuli vyake vitakuwa viko upande wa magharibi, na kadiri jua linapopanda juu vivuli vinapungua kimo chake, mpaka likifika katikati vivuli vinakuwa vipo katikati navyo pia. Kwa hiyo kama wewe mtu umesimama, jua liko katikati yako, kile kivuli chako sasa kilikokuwa kinapungua huku na huku kinakoendea sasa hakijafika, kitakuwa kipo katikati pia. Wakati huu ni haramu kusali mpaka litenguke kidogo jua, kivuli kianze kupindukia upande mwingine wa mashariki. Maana jua litakuwa linaenda magharibi, kivuli kitakuwa kinaenda mashariki. Jua lilipokuwa liko mashariki, kivuli kilikuwa kiko magharibi. Sasa jua likipindukia magharibi, kivuli kinaanza kuingia mashariki. Kwa hiyo kikianza kupinduka kivuli, adhuhuri imeingia. Ndio anachosema shekhe hapa. Wa awwal waqtiha, mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni kutenguka kwa jua. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wake adhuhuri, idha sara dhillu, ni pale kinapokuwa kivuli cha kitu. Idha sara dhillu kulli shay'in, kinapokuwa kivuli cha kila kitu, mithlahu, ni kama hicho kitu chenyewe, baada zawali, baada ya jua kutenguka. Wa awwalu waqt baada ya jua kutenguka, naam. Wal asr, swala ya pili ya faradhi ni swala ya alasiri. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wa alasiri, aziyadatu ala dhilli almithli, ni kuzidi kwa kile kivuli kilichofanana na kitu chake. Yaani kama wewe una urefu wa futi 6, kivuli kitakapotenguka kidogo kinakuwa ndo kinaanza kupimwa kuongezeka kwake, mpaka kivuli kitakapokuwa kiko sawa sawa na wewe futi 6, tayari wakati wa dhuhuri ushafika, ushamalizika. Ndio hii anavyosema wa awwal waqti wal asru, sala ya alasiri, awwal waqtiha, mwanzo wa wakati wake, aziyadatu ala dhilli almithli, Kile kivuli kilichofanana na kitu chake kizidi kidogo. Ina maana wewe utakapokuwa umesimama na wewe una urefu wa futi 6, kikipimwa kivuli chako kutoka kilipo kivuli mpaka ulipo wewe, kikiwa kiko sawa sawa na wewe, kama wewe una futi 6 na kivuli futi 6, hapo ni mwisho wa dhuhuri. Sasa laasiri, kile kivuli chako kilichokuwa kiko sawa sawa na wewe kizidi kidogo. Kikishazidi kidogo kivuli, imeingia laasiri. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa laasiri, fil ikhtiyari, katika wakati bora zaidi unaopendeza, kwamba hapa ndo mwisho wa alasiri. Ila dhilli almithlaini, kile kivuli kiwe mara mbili zaidi ya kitu chenyewe. Tuchukue mfano ule ule wa mtu mwenye urefu wa futi 6, kivuli chake kilipofikia futi 6 iliishia laasiri, kilipoongezeka kidogo ikaanza laasiri. Sasa kuisha kwa laasiri ni kile kivuli urefu wake uwe mara mbili, futi 12, kivuli kirefu huko, wewe futi 6, kivuli futi 12, laasiri imekwisha. Na sio wewe, ni mfano nimepiga, lakini kasema dhilli kulli shay, kila kitu kinachomulikwa na jua urefu wake uwe mara mbili ya hicho kitu chenyewe, laasiri inakuwa imefikia mwisho. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu mtu kusali, kuchukuliwa kwamba laasiri ingalimo, ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuzama. Yani inajuzu mtu kusali laasiri kwa yule ambaye alipatwa na dharura wakati wowote kabla jua halijazama. Lakini wakati bora wa kumaliza laasiri ni kivuli cha kitu kinapokuwa mara mbili yake, lakini inajuzu mpaka jua likizama. Swala ya tatu, wal maghribu, swala ya maghribi, wa waktuha, na wakati wake, wahidun, ni mara moja tu. Magharibi wakati wake mfupi sana. Sasa wakati huo mwingine ndo kwanza yuko game, kwenye game anaangalia mechi, adhana anaisikia, lakini game tamu, hataki kuondoka. Wakati wa magharibi ni mfupi, mara moja inamalizika. Wal maghribu, na sala ya magharibi, waktuha wahidun, wakati wake ni wakati mmoja tu. Wa huwa, na wakati wa magharibi, ghurubu shamsi, ni lile jua kuzama. Jua likishazama magharibi tayari imeingia. Na kudumu kwa wakati wa magharibi, wa bimiqdari ma yuadhinu wa yatawadda, ni kiasi cha muda wa mtu kuadhini halafu akatia udhu, wayasturu al-aura, akavaa nguo, wayuqimu sala, na akakimu sala. Kwa hiyo kama utapiga mahesabu ni dakika ngapi zinamtosha mtu kuadhini, akatia udhu, halafu akavaa nguo na akakimu, dakika utakazozipata hapo hizo ndo magharibi kabisa imekwisha, haina muda mrefu magharibi. Narudia tena hii, wal maghribu, na sala ya magharibi, wa waktuha, na wakati wake, wahidun, ni wakati mmoja tu. Wa huwa, na wakati wenyewe, ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua. Wa bimiqdari ma yuadhinu wa yatawadda, jua likishazama ukadirie muda ambao mtu anaadhini adhana, anatia na udhu, wayasturu al-aura, anavaa nguo, anajistiri yani aura, utupu wake. Wayuqimu salata, na anaqimu sala. Wayusalli khamsa rakaati, na anasali rakaa 5. Yani muda huo, muda unaotosha mtu kuadhini, Kutia udhu, akavaa nguo zake, akakimu sala na akasali rakaa tano. Muda huo ndo magharibi imekwisha. Wal ishau, swala nyingine ni swala ya isha. Wa awwalu waqtiha, mwanzo wa wakati wake sala ya isha, idha ghaba shafaqul ahmaru, ni pale yanapozama mawingu mekundu. Yani jua likizama magharibi, huku upande wa magharibi mawingu yake yanakuwa mekundu kwa lile jua linalozama. Kule linakoendea mawingu yanayomurikwa na lile jua yanakuwa mekundu, yale ndio yanaitwa shafaqul ahmar. Yakipotea yale mawingu, magharibi ndio imekwisha. Ndio huo muda aloupigia mahesabu hayo, magharibi imekwisha. Ikisha magharibi ndio inaingia isha. Kwa hiyo wakati wa isha mwanzo wake, idha ghaba shafaqul ahmar, yanapozama au yanapotoweka yale mawingu mekundu. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa isha, fil ikhtiyari, kwa muda uliokuwa bora, kuzingatia kwamba hapa basi kusali isha bora zaidi, muda wa kumaliza kipindi cha isha, yani wakati wa isha, ila thuluthi laili, ni mpaka kufikia thuluthi mbili za usiku. Thuluthi ni lugha ya kimahesabu, ni moja katika tatu. Kwa hiyo kama usiku una saa 12, 12 ukigawa kwa tatu unapata 4. Kwa hiyo thuluthi ni saa 4. Ikifika saa 4 ndo thuluthi laili imekwisha. Kwa hiyo wakati bora wa kukisia muda wa isha umekwisha ni mpaka kwenye thuluthi laili, saa 4 ya usiku. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu mtu kuzingatia muda wa isha, ila tului alfajri thani, ni mpaka inapochomoza alfajiri ya pili. Alfajiri ziko mbili, kuna alfajru sadiq na alfajru kadhib. Alfajru sadiq ndio ile ambayo ikifika tunaswali asubuhi. Alfajiri ya kwanza inakuwa bado wakati wa kuswali asubuhi. Kwa hiyo anasema inajuzu mtu kusali swala ya isha mpaka wakati wa hiyo alfajru thani, inajuzu. Lakini wakati bora wa kuiswali isha ni mpaka saa 4 au thuluthi moja ya kwanza ya usiku. Swala nne hizo. Swala ya tano, wasubhu, swala ya asubuhi. Wa awwalu waqtiha, mwanzo wa wakati wa swala ya asubuhi, tuluu alfajri thani, ni kuchomoza hiyo alfajru thani ulioambiwa ndo mwisho wa isha. Ikija hiyo alfajru thani ndo mwanzo wa swala ya asubuhi umeingia. Wa akhiruhu, na mwisho wa swala ya asubuhi, fil ikhtiyari, kwa wakati uliokuwa bora zaidi, ila listifari, mpaka pale yanapofanyika mawingu ya manjano. Umeambiwa mawingu ya magharibi yanakuwa mekundu, mawingu ya asubuhi yanakuwa ya manjano. Huku jua linakochomoza, kitu cha mwanzo kinachoonekana kabla ya jua kuchomoza, mawingu ya mashariki yanakuwa ya manjano manjano. Kwa hiyo ukiona kuna umanjano umanjano, jua halijachomoza, alfajiri imekwisha, ndo mwisho wa wakati wake. Narudia tena hiyo, wasubhu, na sala ya asubuhi, wa awwalu waqtiha, mwanzo wa wakati wake, tuluu alfajri thani, ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ndio hiyo alfajru sadiq. Wa akhiruhu, na mwisho wake sala ya asubuhi, fil ikhtiyari, kwa muda bora wa kumalizia sala ya asubuhi, ilal isfari, mpaka pale yanapofanyika mawingu ya manjano mashariki. Wa fil jawazi, na katika muda ambao unajuzu kuzingatia asubuhi, ila tului shamsi, mpaka jua linapochomoza. Likichomoza jua, haramu kusali swala yoyote, labda kama ndo ulipitiwa na usingizi umeamka wakati huo, Swala hii ya faradhi unaweza ukaiswali. Yani cha kwanza ukiamka utekeleze hiyo faradhi. Narudia tena, leo bahati mbaya miwani nimeisahau, kwa hiyo hizi hati ndogo ndogo zitanisumbua, hizi kubwa kubwa kidogo naona. Kwa hiyo naisoma kama ilivyo. Darsa ijayo ndo tutakuja kupitia hizi dalili zake huko chini. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salatu al-mafrudatu khamsun, sala za faradhi ni tano. Adh-dhuhru, kwanza ni sala ya dhuhuri. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni kuzama, kuchomoza kwa jua, kutenguka kwa jua. Adhuhuri awwalu waqtiha, mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni kutenguka kwa jua. Baada ya kuwa liko katikati sawa sawa, litenguke kidogo, ndo mwanzo wa adhuhuri. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa adhuhuri, idha sala dhillu kulli shay, ni pale kinapokuwa kivuli cha kila kitu, mithlahu baada zawali, kivuli cha kila kitu kifanane na kitu chenyewe baada ya hiyo mchana jua kutenguka. Kivuli kishakuwa sawa sawa, adhuhuri imekwisha muda wake. Wal asru, sala ya pili ni sala ya alasiri. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, aziyadatu ala dhilli almithli, aziyadatu ala dhilli almithli. Wal asru, na alasiri, wa awwalu waqtiha, mwanzo wa wakati wake, aziyadatu ala dhilli almithli, ni kuongezeka kile kivuli kilichofanana na kitu chake. Kivuli kishafika sawa sawa na kitu kilicho chenye kivuli, kikiongezeka kidogo ndo mwanzo wa alasiri. Yani kishakuwa sawa sawa na kitu ndo mwisho wa dhuhuri. Kikizidi kidogo alasiri tayari imeingia. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa alasiri, fil ikhtiyari, kwa muda bora, ila dhilli almithlaini, kile kivuli kiwe kina urefu mara mbili kuliko kitu chenyewe chenye kivuli. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua litakapozama. Na kivuli kikawa mara mbili ya kitu chenyewe, bado jua halijazama, lakini inajuzu kuzingatiwa alasiri kuwepo kwake mpaka jua likizama. Wal maghribu, na swala ya tatu ni swala ya maghribi. Wa waqtuha wahidun, swala ya magharibi wakati wake ni mmoja, yani ni mfupi. Wa huwa, na wakati wenyewe wa magharibi, ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua. Wa bimiqdari ma yuadhinu wa yatawadda, na likishazama jua muda wa magharibi ni kwa kiasi, kwa makadirio ya mtu kuadhini akatia udhu, wayasturu al-aura, akavaa nguo, wayuqimu salata, halafu akakimu sala, wayusalli khamsa rakaati, na akasali rakaa tano. Muda kama huo magharibi imeisha. Kuadhini, kutia udhu, kuvaa nguo na ukimu, halafu usali rakaa tano, muda wa magharibi umekwisha. Wal ishau, na sala ya isha, wa awwal waqtiha, mwanzo wa wakati wake, idha ghaba shafaqu al-ahmar, ni pale yanapozama mawingu mekundu ya magharibi, ndo mwanzo wa sala ya isha. Wa akhiruhu fil ikhtiyari, na mwisho wa wakati wa isha kwa muda bora, ila thuluthi laili, ni mpaka inapotimia thuluthi ya usiku, ni saa 4. Wa fil jawazi, na kwa muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa isha, Ila tului alfajri thani, mpaka kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wasubhu, na sala ya tano ni sala ya asubuhi. Wa awwalu waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, tuluu alfajri thani, na kule kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wa akhiruhu, na mwisho wa sala ya isha, fil ikhtiyari, kwa wakati ulio bora zaidi, kuzingatia mwisho wa sala ya isha. Ilal isfari, kuzingatia mwisho wa sala ya asubuhi. Ilal isfari, mpaka yanapofanyika mawingu ya manjano mashariki huko. Wa fil jawazi, na muda ambao unajuzu kuzingatia kuwepo kwa sala ya subhi, ila tului shamsi, ni mpaka jua linapochomoza. Jua likishachomoza, muda wa sala ya asubuhi umekwisha. Faslun, tunaingia kwenye darsa jingine, somo jingine. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, sharti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Swala ni wajibu, lakini wajibu huu papatikane sharti tatu ndio mwenye kuwajibika atawajibika kutekeleza swala. Sharti ya kwanza, alislamu. Uwajibu wa sala ni kwa mtu awe Muislamu. Shote uwe Muislamu ndio iwe kwako wajibu kusali. Kule kuwa Muislamu ni sharti, na sharti huwa ni jambo ambalo hakitimii kitu ila kwa hiyo sharti kupatikanwa. Kwa hiyo kafiri, mtu ambaye hajakubali Uislamu, hata kama ataswali, tena aswali vizuri, swala yake haikubaliwi kwa sababu si wajibu kwake kusali. Sharti awe Muislamu. Sharti ya pili ya uwajibu wa sala, walbulughu, Muislamu huyu awe baligh, kishafikia umri wa taklif. Mtoto mdogo tunamfundisha, tunampa mazoezi, tunamwadilisha, lakini haujawa wajibu kwake kusali. Sharti awe baligh. Akishafikia umri wa baligh, anakuwa yuko katika umri wa taklif, analazimika, anawajibika asali. Sharti ya tatu, wal aqlu, shote huyu mwenye kusali awe na akili. Chizi si wajibu kwake kufanya ibada. Kuwa na akili ni sharti ya uwajibu wa swala. Kwa hiyo aliyekuwa hana akili, hata kama ni mtu mzima, alikuwa jana tu tunaye, ni mtu na mambo yake, lakini kapata ugonjwa wa akili leo, akili haipo. Akishakuwa hana akili, uwajibu wa ibada kwake yeye utakuwa umeondoka. Wa huwa haddu taklif, na hiyo albulughu anasema ni kufikia umri wa taklif. Albulughu wal aqlu, abaleghe na awe na akili. Huku mwisho kasema wa huwa haddu taklif, kule kuwa baligh aqil, huu ndo mpaka wa kupata uwajibu wa mambo. Baligh aqli. Nairudia tena na hiyo faslun, somo jingine. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, sharti au shuruti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Mtu akiwa na haya mambo matatu, kwake yeye kusali inakuwa ni wajibu. Sharti ya kwanza, alislamu, shote mtu awe muislamu ndo aswali. Walbulughu, na sharti ya pili awe baligh, kishafikia umri wa utu uzima. Walaqlu, alafu awe na akili. Na hii kubaligh na kuwa na akili, anasema wa huwa haddu taklif, Huu ndo upeo au mpaka wa mtu kuanza kuchukua majukumu, taklifu za kisheria, wajibu atekeleze. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke hapo. Siku ijayo tutakuja kupitia hizi dalili huko chini. Labda nirudie tena kuanzia mwanzo. Tumesoma kitabu sala, kitabu cha sala. As-salatu al-mafrudhatu khamsun, sala za faradhi ni tano. Hizi ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanamme na mwanamke, lazima asali. Sala zenyewe, adhuhuru, ya kwanza ni adhuhuri. Wa awwalu waktiha, mwanzo wa wakati wake, zawalu shamsi, ni jua kutenguka mchana. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wake, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu baada zawali, ni pale kivuli cha kila kitu kinapokuwa na urefu kama kitu chenyewe baada ya kutenguka jua, ndo mwisho wa dhuhuri. Wal asru, sala ya pili ya faradhi ni alasri. Wa awwalu waktiha, na mwanzo wa wakati wake, aziyadatu ala dhilli lmithli, kile kivuli kilichofanana na kitu chake kikizidi kidogo kile kivuli, huo utakuwa ndio mwanzo wa alasiri. Wa akhiruhu fil ikhtiyari, mwisho wa wakati wa alasiri kwa muda ambao ni bora, ila dhilli lmithlaini, mpaka kivuli kiwe mara mbili ya kitu. Kivuli cha kitu kikiwa na urefu mara mbili ya kitu chenyewe, alasiri inakuwa basi imefika mwisho. Katika muda bora wa kumalizia alasiri ni kivuli cha kila kitu kiwe na urefu mara mbili ya kitu chenyewe. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuzama. Wal maghribu, sala ya tatu ni maghrib. Wa waktuha, na wakati wake, wahidun, ni mmoja tu. Wa huwa, na wakati wenyewe, ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua. Kuzama kwa jua, kinachofuata hapo, kinachozingatiwa ni muda wa magharibi. Wa bimiqdari ma yuadhinu wa yatawadhau, likishazama jua ukadirie mtu ambaye muda atakaoutumia kuadhini na kutia udhu, wayasturu laura, na kuvaa nguo, wayuqimu sala, na kuqimu sala, wayusalli khamsa rakaati, na kusali rakaa tano. Kadiria muda huo wa kuyafanya haya, magharibi itakuwa muda wake umeisha. Wal ishau, na sala ya isha, sala ya nne yani ya faradhi ni sala ya isha. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, idha ghaba shafaqul ahmar, ni pale yakishazama mawingu ya mekundu, mawingu mekundu ya magharibi yakishazama au yakishapotea. Wa akhiruhu, na mwisho wa sala hii ya isha, fil ikhtiyari, kwa muda ambao ni bora zaidi, ila thuluthi laili, ni mpaka thuluthi ya usiku, saa 4. Wa fil jawazi, na kwa muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa swala ya isha, ila tului alfajri thani, ni mpaka inapochomoza alfajiri ya pili. Hiyo ni swala ya nne ya faradhi. Wasubhu, swala ya tano ni swala ya subhi. Wa awwal waqtiha, na mwanzo wa wakati wake, tuluu alfajri thani, ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wa akhiruhu, na mwisho wake, fil ikhtiyari, kwa muda ambao ni bora zaidi, ila alisfari, mpaka pale yatakapopatikana mawingu ya manjano. Wa fil jawazi, na katika muda ambao inajuzu kuzingatia kuwepo kwa subhi, Ila tului shamsi, ni mpaka kuchomoza kwa jua. Faslun, somo jengine linazungumzia shuruti za uwajibu wa swala. Ili awe mtu kawajibikiwa na swala, shoti aweze kukopu na hizi sharti tatu. Wa sharaitu wujubi salati thalathatu ashya, sharti za uwajibu wa sala ni mambo matatu. Alislamu, kwanza ni Uislamu, shote mtu awe Muislamu. Walbulughu, sharti ya pili awe ni baligh, mtu mzima. Na sharti ya tatu walaqlu, awe ni mwenye akili. Hii kubaligh na kuwa na akili, kasema wa huwa haddul taklifi, huu ndo ukomo au upeo au mwanzo wa mtu kuanza kupata majukumu. Akishabaligh na akawa ana akili, mambo yote ya wajibu anawajibika nayo. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Hizi kalenda zimetengenezwa na watu baada istiqrai, baada ya uzoefu. Umenifahamu? Baada ya uzoefu, labda watu walifuatilia miongo kadhaa kwa jiografia ya kwetu na kwa miongo yote, utaratibu wa hapa kwetu, mabadiliko ya nyakati za swala ziko hivi, ndo wakaandika kama alivyofanya Sheikh Abdallah Saleh Farsy. Na kafanya hivi kwa sababu ya kuzingatia watu wengine wako bizi na shughuli zao, si watu wanaojituma kutafuta facts za vitu. Kwa hiyo huwa wanasaidiwa. Lakini hicho kilichofanywa kwenye kalenda ni kuzingatia hichi kilichozungumzwa hapa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mwezi wa kuandama hakutaka watu waangalie kalenda au waangalie kwa vyombo kama wanavyofanya sasa. Kasema uonekanwe kwa macho ya kawaida ya mtu. Kwa hiyo kule kutazama mwezi siku ya mwezi 29 ilikuwa kama ni jambo watu kwao inakuwa ni wajibu ili wapate kujua tarehe. Lakini sasa sio sote tunaokuwa na utamaduni wa kutizama mwezi. Sasa wasiotizama wanapata taarifa kwa waliotizama. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo kalenda imeandikwa, lakini imeandikwa kwa mujibu wa hichi kilichoandikwa humu na watu kufuatilia zile taratibu za miongo. Kuna miongo minne ya mwaka, dunia nzima iko hivyo. Siku nyingine mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mfupi. Na siku nyingine inakuwa kinyume chake, usiku unakuwa mrefu, mchana unakuwa mfupi. Na siku nyingine inakuwa sawa sawa mchana na usiku, kutokana na immigration of overhead sun. Jua linahama, siku nyingine linakuwa northern hemisphere, siku nyingine linakuwa southern hemisphere, na siku nyingine linakuwa kwenye equator sawa sawa. Sasa hii ndio inaoathiri hii kuongezeka kidogo dakika, kupungua kidogo saa za adhana, kufanya hivi. Sasa ni kitu ambacho watu walistadi, uzoefu ukawatuma kuandika hivi. Kwa mwezi fulani mpaka mwezi fulani jua linakuwa liko hapa. Taathira yake dakika zinakuwa za swala aidha zinasogea au zinapungua. Kilichoandikwa ni kuzingatia huu mwongozo. Kwa hiyo hamna makosa. Au umenotice kuna tofauti? Pamoja na kwamba kalenda tunatizama, lakini ukitizama na huku mawingu mekundu tayari magharibi imeingia.
Na mara nyingi ndio maana utakuta hata hatusali kablia baada ya adhana kukimu, tunasali magharibi, sio? Kwa sababu muda wake mfupi. Na kama itatokea imamu magharibi akatupiga bakara nzima, la, nadhani msikiti watu wataukimbia au itakuwa fujo, kwa sababu muda wake mdogo. Inshallah.
Swala nyingine kwa vipi swala ya magharibi na ile isha yake. Hapa ndo ametutajia mambo hapa, aweza kusoma azana kwa kuo, halafu yake kuswali rakaa tano. Saizi rakaa tano hizi saizi ya urefu gani? Kwa sababu kesho mwanzo rakaa tano pengine tukasomewa alfajiri tu, mara kujazimaliza zile tano, hasa na isha inasoma. Saizi rakaa tano hapa ziwe saizi gani au ukubwa gani?
Mkiuliza masuala mengine tunakuwa kama wale Banu Israili walioambiwa chini. Haya ni mambo ya makadirio. Si aghlabu mtu kusoma sura ndefu katika sala za kawaida kama hizo. Sasa ukiambiwa rakaa tano, basi ni rakaa tano za ndogo ndogo. Na mara nyingi kwa sala ya rakaa mbili mbili, rakaa mbili ndo unasoma sura kila rakaa. Kama ni sala ya rakaa tatu au nne, rakaa mbili hazina sura baada ya suratul Fatiha. Unafahamiana? Labda iwe zile za witri, unaswali mbili unatoa salamu, unaswali mbili unatoa salamu, zile ndo kila rakaa ina sura. Lakini zingatia ni rakaa tano ambazo ni za kawaida tu, sio ndefu. Inshallah. Na in fact tunapendezeshewa tuswali swala kwa wakati wake, mwanzo ukiingia. Unafahamiana? Sasa ndo anatahadharisha kwamba muda wake sio mrefu, ni kiasi muda ukifanya makadirio mtu anaweza kuyafanya hayo, si mrefu muda wa magharibi. Sasa ukipiga hesabu kwamba rakaa zenyewe za kwamba kila rakaa usome labda Suratul Qiyama, hiyo ukizisoma Suratul Qiyama tano hizo ndo ishafika huko au ishapita. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.